Kujuzana. Na mtazamaji, familia kote nchini zinapokutana mezani kusherehekea Krismasi, vyombo vya usalama vimehakikisha kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha kwa Wakenya wote, kuanzia miji mikubwa hadi maeneo ya vijijini. Maafisa wa polisi wameimarisha doria na ulinzi katika maeneo muhimu ili kuwahakikishia Wakenya na wageni kwamba wataadhimisha sikukuu hii kwa amani, utulivu na bila hofu yoyote. Anaarifu mwanahabari wetu kutoka ukanda wa Pwani, Fatuma Bugu.
Kadri shamra shamra za Krismasi zinavyoendelea kote nchini, wengi leo walikuwa na shughuli tele, kuanzia maandalizi ya vyakula hadi kujivinjari na wapendwa wao. Baadhi, Krismasi ilikuwa fursa ya kugusa maisha ya wasiojiweza. Katika eneo bunge la Likuyani, zaidi ya wajane 500 walinufaika na misaada ya Krismasi. Wengine walionekana bega kwa bega wakibeba walichopokea, baadhi kwa miguu, wengine kwa pikipiki, wakirejea majumbani mwao wakiwa na tabasamu.
Sijawahi ona kitu kama hii siku nyingine.
Nitajinyima, nitafute ile kidogo, tugawe kidogo kidogo, tufikie wajane wote.
Kwale, makanisa kadhaa yalitembelea vituo vya mayatima yakawapa faraja, matumaini na kushiriki nao katika kueneza ujumbe wa upendo na mshikamano wa Krismasi. Hali ya usalama imeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mombasa, ambako wageni wamefurika hasa katika fukwe na maeneo ya burudani, imekuwa chini ya uangalizi mkali wa vyombo vya usalama.
Tuko na Pirates, tuko na Nyali Beach na tuko na Shelly Beach. Hizo zote tumeactivate watu ambao tuna kikundi ambacho tunaita multi agency beach management units ambao watakuwa wanafanya patrol huko.
Licha ya hayo, akizungumza katika fukwe ya Congo Beach huko Diani, kaunti ya Kwale, wakati wa ukaguzi wa maandalizi ya usalama wa msimu wa sikukuu, Mohamed Amin, mkurugenzi wa idara ya upelelezi na makosa ya jinai, amesema hali ya usalama kwa jumla ni shwari licha ya visa vichache vya uhalifu vilivyoripotiwa.
In terms of the crime, the country is very, very stable. And should you come across any suspicious character, any suspicious activity, please report.
DCI aidha imesisitiza kuwa haitavumilia vitendo vya ufisadi kufuatia kukamatwa kwa baadhi ya maafisa wa trafiki na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, na kukiri kuwepo kwa changamoto za kiusalama katika maeneo ya Transmara na Tana River, ila hali imedhibitiwa kwa kiasi kikubwa kupitia hatua za haraka za polisi.
We have given an ultimatum to the inhabitants of the Tana River to make sure that peace is restored in that area and that all the illegal firearms are duly handed over to the government.
Mohamed Amin aidha aligusia kifo cha Cyrus Jirongo na kutaja kuwa uchunguzi bado unaendelea.
The death of the Honorable Jirongo is purely a traffic road accident, not what people are insinuating. So let us not please mislead Kenyans that there was foul play.
Vyombo vya usalama vimeshikilia kuwa doria na operesheni zimeimarishwa na zitaendelea hadi mwaka mpya, huku Wakenya wakihimizwa kusherehekea sikukuu hizi kwa amani, tahadhari na mshikamano. Fatma Bugu, NTV.